Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuja mbele zako tena siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu inayozungumza maneno mazuri tena katika siku hii mpya ya leo. Asante kwa ajili ya upendo na uaminifu wako. Tunakurudishia sifa na heshima na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Na ni wewe peke yako Mungu unayestahili hivyo vyote. Pokea e Bwana. Katika siku hii ya leo tunaomba utupe kile kitu ulichokikusudia. Tusiondoke kama tulivyokuja. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba, amen. Kichwa cha somo ambacho tunaendelea nacho na leo ikiwa ni siku ya pili kinasema njia za kupokea na kutunza uponyaji wako. Mstari unaotuongoza unapatikana kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Isaya 53 mstari wa 5, maandiko yanasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaelezea kazi mojawapo ambayo ilifanyika pale msalabani. Kuna mambo mengi ambayo tunayapata kupitia msalaba, lakini jambo moja ambalo tunataka tuliangalie katika siku hizi tangu tulianza jana, tunaangalia habari ya uponyaji. Na uponyaji huu ni uponyaji ambao ni mpana kidogo. Ni uponyaji ambao unagusa kila eneo linalogusa maisha yako. Sasa ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, kuna jambo la muhimu nataka nikuambie hapa kabla hatujaingia siku ya leo. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, maandiko yanasema, akamwambia Adam, yani Mungu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi, emsema ardhi, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo tunaona kabisa katika maandiko ya kwamba dhambi ilipoingia, sehemu mojawapo iliyolaaniwa ilikuwa ni ardhi. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma katika maandiko utagundua ya kwamba ardhi ni kitu kinachoishi. Ardhi ni kitu ambacho kiko hai, na ndio maana ardhi inaweza ikazaa, na ndio maana Mungu anaweza akasema na ardhi. Maanake katika ulimwengu wa roho ardhi inayo masikio, inaweza ikasikia, lakini pia ardhi inayo uzima au inayo uhai wa kuweza kuleta na kuzaa kitu kinachotakiwa kuzaliwa. Sasa pamoja na kwamba katika ardhi kuna uhai, hii ardhi ililaaniwa. Sasa ardhi ilipolaaniwa, haikulaaniwa ardhi peke yake, lakini vililaaniwa na vyote vilivyotoka katika ardhi. Sasa kufuatana na maandiko, maandiko yanatuambia Mungu alipomuumba mtu akamtengenezea mwili kwa kutumia mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo mwili wangu unatoka kwenye ardhi na mwili wako unatoka kwenye ardhi. Kwa hiyo uponyaji ambao Mungu anaenda kutufundisha katika somo hili haugusi tu mwili wako, lakini unagusa chochote kinachotoka kwenye ardhi. Iwe ni biashara yako inatoka kwenye ardhi, iwe ni miradi yako inatoka kwenye ardhi, iwe ni mwili wako unatoka kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Yawe ni mashamba yanatoka kwenye ardhi. Sasa maandiko yanasema hii ardhi ililaaniwa. Sasa ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana asifiwe. Emsema kuiponya nchi yao. Kama laana iliachiliwa kwenye ardhi, na kama ile laana ilisababisha ardhi ikaugua, maandiko yanatuambia ya kwamba tukiingia mbele za Mungu kwa njia ya maombi, Mungu atasikia maombi yetu, lakini pia ataiponya hiyo ardhi. Sasa ardhi ikipona, pamoja na kila kitu kinachotoka kwenye ardhi nacho kitapokea uponyaji wake. Tunaenda pamoja? Maana yake kama mwili katika familia ulikuwa unaumwa, huo mwili utapona. Kama biashara katika familia ilikuwa inaumwa, hiyo biashara itapona. Kama miradi yako katika maisha ilikuwa pia inasuasua, hiyo miradi itapona kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Sasa kile kitabu cha Isaya maandiko yanatuambia hivi ya kwamba kwa kupigwa kwake tulipona. Ile kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani Alikuwa ametutengenezea mazingira katika ulimwengu wa roho ili tukiomba tupokee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa naomba unisikilize vizuri. Maandiko yanaposema ikiwa watu wangu, kila mtu aliyezaliwa na mwanamke anaweza akawa ni mtu wa Mungu. Lakini akisema walioitwa kwa jina langu, anazungumzia ni ngazi nyingine kidogo tofauti. Maana yake kama umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiomba na kujinyenyekeza na kuziacha njia mbaya, Mungu atasikia, Mungu ataponya nchi, ataponya ardhi. Maana yake ataponya chochote kinachotoka kwenye ardhi, ataponya mwili wako kwa sababu unatoka kwenye ardhi, ataponya familia yako, ataponya biashara zako, ataponya na kila kitu kinachogusa maisha yako. Bwana asifiwe. Nimeona nikutangulizie hili ili upanue upana wa maombi yako. Inawezekana huna changamoto katika mwili, lakini unajua ndoa yako ina shida. Inawezekana huna changamoto katika mwili, lakini unajua kuna biashara zako haziendi vizuri. Uponyaji ambao Yesu aliufanya pale msalabani, ile kazi ambayo Yesu aliifanya pale msalabani, ule ni uponyaji ambao unaenda kushughulikia maeneo yote yanayogusa maisha yako. Sasa jana nilikupa pointi mbili. Pointi ya kwanza nilikwambia kila mtu anaweza akaponywa, pamoja na wewe unaisikia sauti hii, unaweza ukaponywa na Mungu. Na sababu kubwa niliyokuambia ni kwa sababu ya upendo ambao Mungu anao kwako. Na sababu ya pili nilikwambia imani sio kikwazo cha kumzuia Mungu kukusaidia, au imani sio kikwazo cha kumzuia Mungu kukuponya. Na nilisema hili jambo na nataka kulirudia kwa unyenyekevu, lakini pia katika hekima yote kupitia Kristo Yesu. Kwa Mungu si lazima sana uwe na imani ili akusaidie, lakini katika uhusiano wako wewe binafsi na Mungu, imani ni ya muhimu sana. Mungu anaweza akakusaidia hata kama huna imani. Akiamua kukusaidia anaweza akakusaidia. Na ndio maana kuna watu ambao hawana imani kabisa, lakini Mungu aliwagusa na akawaponya. Na yote hiyo ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Upendo una nguvu kuliko imani. Mungu alitupenda na akatusaidia. Hakutusaidia kwa sababu tulistahili, alitusaidia kwa sababu alitupenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama alitusaidia kwa sababu alitupenda, kukosa kwako imani kusikufanye ukae mbali na Mungu na kujiona kama yatima. Mungu anakupenda na anataka kukugusa. Sasa haimaanishi ya kwamba imani sio kitu cha muhimu. Imani ni ya muhimu sana. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwenye kile kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, maandiko yanasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana yake kama unataka kumpendeza Mungu katika maisha yako, imani ni ya muhimu sana. Bwana asifiwe. Sasa jambo la msingi la kukumbuka hapa ni hili, unisikilize vizuri. Imani ina tabia zake. Imani ina tabia zake. Kwa mfano, imani inaweza ikaongezeka. Imani inaweza ikaongezeka. Unaipata hii kwenye kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 5. Luka 17 mstari wa 5, maandiko yanasema, mitume wakamwambia, Bwana tuongezee imani. Emsema Bwana tuongezee imani.
Bwana tuongezee imani.
Bwana tuongezee imani. Maana yake imani inaweza ikaongezeka. Hiyo ni tabia ya kwanza. Tabia ya pili ya imani ni hii: imani inaweza ikapungua. Imani inaweza ikapungua. Imani inaweza ikapungua. Unaipata hii kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Mathayo 17 mstari wa 20, maandiko yanasema, Yesu akawaambia, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Maana yake imani inaweza ikapungua. Na tabia ya tatu ya imani ni hii: imani inaweza ikafa. Imani inaweza ikafa. Imani inaweza ikafa. Ukisoma Yakobo sura ya 2 mstari wa 17, maandiko yanasema hivi: vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo inakufa nafsini mwake. Imani isipokuwa na matendo inakufa nafsini mwake, ambayo inamaanisha ya kwamba imani inaweza ikafa. Sasa unisikilize vizuri. Katika maisha kuna wakati imani yako inaweza ikapungua au ikafa kabisa katika maisha. Maadamu unaishi katika dunia hii, kuna wakati imani yako inaweza ikapungua. Na ndio maana hata wanafunzi walimwambia Yesu, tuongezee imani, kwa sababu waligundua katika maisha yao, waligundua katika kutembea kwao na Yesu Ya kwamba kile kiwango cha imani walichotakiwa kuwa nacho hakikuwepo. Kwa hiyo akasema, Bwana tuongezee imani, tuongezee kwa sababu tumejua ya kwamba imani tuliyo nayo imepungua. Lakini pia kuna wakati katika maisha imani yako inaweza ikafa kabisa. Sasa yakikutokea hayo, kama katika maisha yako imani yako ikipungua, kama katika maisha yako imani yako ikafa, usikae mbali na Mungu, kwa sababu imani yako ikipungua, hicho sio kikwazo cha kumzuia Mungu kukusaidia. Kama imani yako ikifa, hicho sio kikwazo cha kumzuia Mungu kukusaidia, lakini ni sababu ya kumfanya Mungu asogee karibu na wewe, akusaidie kuitia nguvu imani yako ili isogee, ili muweze kwenda pamoja. Kwa hiyo ukiona katika jambo unaloliombea, ukiona katika zile ajenda zako za maombi imani yako imepungua au imani yako imekufa, usimkimbie Yesu, mkimbilie Yesu, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Ni tabia yake kujaza vyombo vitupu, na yeye atakujaza na wewe ili muende pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa jana niliuliza swali, sikukupa jibu. Nikasema ikiwa uwezo wa Mungu upo kwa ajili ya kuponya kila mtu, kwa nini si kila mtu anapona? Ikiwa nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kumponya kila mtu, kwa nini kila mtu haponi? Na ikiwa imani sio kikwazo cha kumzuia Mungu kutusaidia, kwa nini bado kuna watu hawaponi? Kwa nini bado kuna watu hawavuki? Kwa nini kuna maeneo bado hatusogei? Unisikilize. Kabla hujaugua au kabla hujapata tatizo lolote kwenye maisha yako, kabla hujapata changamoto yote katika maisha yako, Mungu alishaandaa uponyaji kwa ajili yako. Mungu alishaandaa dawa kwa ajili yako. Mungu alishaandaa suluhisho la tatizo lako kabla hilo tatizo halijakupata. Na ndio maana maandiko yanasema kwa kupigwa kwake tulipona. Sema tulipona. Unaipata hii kwenye waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 mstari wa 24. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Sasa neno mliponywa, hiyo ni habari iliyopita. Haisemi mtaponywa, inasema mliponywa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tayari lilishakamilika na lilikamilika pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Yesu alituponya msalabani, kwa nini bado tunaumwa? Kwa nini bado hatusogei? Hilo ndilo swali la msingi la kujiuliza kama tunataka tuingie kwenye maombi hapa. Kwa nini hatusogei? Mimi na wewe tunajua ya kwamba Yesu alisulubiwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Na maandiko yanasema alipokuwa anapigwa tuliponywa muda ule, sio baadaye. Maana yake kila pigo ambalo lilitua katika mwili wa Yesu, lile pigo lilikuwa linaponya afya yako, lile pigo lilikuwa linaponya figo yako, lilikuwa linaponya sukari yako, lilikuwa linaponya pressure, lilikuwa linaponya ukimwi, lilikuwa linaponya watoto wako, lilikuwa linaponya ndoa yako, lilikuwa linaponya familia yako, lilikuwa linaponya biashara yako, lilikuwa linaponya mashamba yako. Kila pigo ambalo Yesu alikuwa anapigwa lilikuwa linashughulikia kila kitu katika maisha yako. Lakini swali la msingi la kujiuliza ni kwa nini bado tupo katika hali tulionayo? Jibu ni hili: kinachofanya tusipone au tusisogee ni kwa sababu ya kukosa maarifa ya namna ya kupokea uponyaji. Kukosa maarifa ya namna ya kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kinachofanya tusipone ni kukosa maarifa ya namna ya kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Emsema maneno haya. Kinachofanya nisipone ni kukosa maarifa ya namna ya kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nikupe jambo hili litakusaidia, sijui kwa upande wako, lakini wakati tunakuwa tulifundishwa namna ya kupokea unapopewa kitu na mtu, na tulifundishwa hivi: ukipewa kitu na mtu usipokee kwa mkono mmoja, pokea kwa mikono miwili. Ukifanya namna hiyo, yule anayekupa iwe ni zawadi ataona umemheshimu, na kwa sababu umemheshimu, siku nyingine atakuletea zawadi nyingine. Bwana asifiwe. Tulikatazwa kupokea kwa kutumia mkono wa kushoto, kwa sababu ukipokea kwa kutumia mkono wa kushoto, yule anayekupa zawadi anajisikia kama vile hujamheshimu. Kwa hiyo siku nyingine hakuletei tena zawadi. Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa tunakosa zawadi, si kwa sababu anayetoa alikuwa hataki kutoa, lakini kwa sababu tulikuwa tumekosa maarifa ya namna ya kupokea. Bwana asifiwe. Sasa hayo ni mambo ya huku kwetu ya kibinadamu tu, lakini katika ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea, msema waliompokea, Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba unapopata maarifa ya namna ya kupokea, kuna kitu unapewa. Lakini pia kwenye Yohana hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 11, maandiko yanasema alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea. Sasa maandiko hayasemi walipoacha kumpokea Yesu, Yesu alirudi mbinguni. Yesu hakurudi mbinguni, alienda kwa waliompokea. Bwana asifiwe. Maana yake Yesu anapita katika nyumba, Yesu anapita kwenye familia za watu, Yesu anapita kwenye maisha ya watu akiwa amebeba majibu ya maombi yao, lakini akifika kwenye hao watu anakuta hawajajiandaa kumpokea. Anakuta wanataka majibu yao, lakini hawana maarifa ya namna ya kupokea alichobeba. Yesu harudi mbinguni, anaenda kwa wale wenye maarifa ya kupokea, anawapa. Nguvu za Mungu zinaweza zikashuka hapa, akapona wa kushoto, akapona wa kulia, wakabaki wa katikati. Shida ni maarifa. Bwana asifiwe. Uwe na amani katika Kristo. Sasa unawezekana umeokoka kabisa, lakini ukawa umekosa namna ya kupokea kitu ambacho Yesu amekileta kwako. Inawezekana unaomba kabisa na kufunga, lakini ukashindwa namna ya kupokea. Na maandiko yanasema ukishindwa kupokea kitu ambacho Yesu amebeba, Yesu anaenda kwa ambao wanaweza kupokea. Na mimi nimekuja hapa siku hii ya leo, nimekuja katika siku hizi chache ili nikusaidie, ili tushirikiane na nikutie moyo, ili Yesu anapokuja kukutembelea katika maisha yako uweze kupokea na wewe. Sasa kama ni hivyo basi, niazime masikio yako vizuri, nikueleze njia za kukusaidia kupokea, njia za kukusaidia kupokea. Kama unaandika, andika njia za kupokea. Andika njia za kupokea. Na hizi njia nimeziweka katika mfumo wa tafakari. Mungu ninaomba unisaidie. Nimeziweka katika mfumo wa tafakari ili kukusaidia kutafakari mwenyewe binafsi, na Mungu akupe kitu cha kufanya wewe binafsi kulingana na mahitaji ulio nayo katika maisha yako. Uko tayari? Amen. Tafakari ya kwanza. Andika tafakari ya kwanza. Tafakari ya kwanza. Mtu ni roho, anayo nafsi na anaishi ndani ya mtu ni roho, anayo nafsi na anaishi ndani ya mwili. Mtu ni roho, anayo nafsi na anaishi ndani ya mwili. Emsema mimi ni roho, ninayo nafsi na ninaishi ndani ya mwili. Wakati wowote Mungu anaposhusha uponyaji, huo uponyaji unaenda kwenye roho yako kwanza. Wakati wowote Mungu anaposhusha uponyaji, huo uponyaji unaenda kwenye roho yako kwanza. Umemwomba Mungu akuponye mwili wako, Mungu anaachilia uponyaji kwenye roho yako. Umeomba Mungu aponye ndoa yako, Mungu anaachilia uponyaji kwenye roho yako kwanza. Umeomba Mungu aponye biashara yako, Mungu anaachilia uponyaji kwenye roho yako kwanza. Kwa hiyo ukitaka kupokea uponyaji wako, anza kumshukuru Mungu kwa kukuponya. Anza kumshukuru Mungu kwa kukuponya kabla hujaona matokeo kwenye mwili wako. Anza kumshukuru Mungu kwa kukuponya kabla hujaona matokeo kwenye mwili wako. Ukitaka kupokea uponyaji wako, anza kumshukuru Mungu kwa kukuponya kabla hujaona matokeo kwenye mwili wako. Sasa unisikilize vizuri hapa, kuna jambo la muhimu nataka nikueleze. Uponyaji wowote ambao Mungu anauleta, uwe ni kwenye mwili, uwe ni kwenye familia yako, uwe ni kwa watoto wako, uwe ni kwenye kazi yako, uwe ni kwenye biashara yako, uponyaji wowote ambao Mungu anauleta kwenye maisha yako huwa una hatua nne. Una hatua nne au unapitia hatua nne. Hatua ya kwanza, uponyaji unaenda kwanza kwenye roho, ambayo ndio hiyo tumeipitia. Amen. Uponyaji unaanzia kwenye roho kwanza. Hiyo ni ngazi ya kwanza au ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, uponyaji unapita kwenye nafsi. Uponyaji unapita kwenye nafsi. Hatua ya tatu, uponyaji unapita kwenye muda. Uponyaji unapita kwenye muda. Na hatua ya nne, uponyaji unadhihirika kwenye mwili. Uponyaji unadhihirika kwenye mwili. Hatua ya kwanza, uponyaji unaanzia kwenye roho, unapita kwenye roho. Hatua ya pili, uponyaji unaingia kwenye nafsi, halafu unafuata muda, maana yake kunakuwa na time factor. Baada ya hapo, uponyaji unakuja kudhihirika kwenye mwili. Hizo ni hatua nne. Uponyaji wote ambao Mungu anauleta lazima upitie hizo hatua nne. Sasa kama unamuomba Mungu aponye mwili wako, kama unamuomba Mungu aponye kazi yako, aponye ndoa yako, aponye biashara zako, huo uponyaji unaanza kwanza kwenye roho. Kwa nini?
Kwa sababu roho ilivyoumbwa na Mungu iliwekewa ndani yake utayari wa kushirikiana na Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu ni roho na wewe ni roho mwenye nafsi unaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo roho na roho huwa zinawasiliana na zinajua namna ya kuelewana. Kwa hiyo Mungu alipoiumba roho ya mwanadamu, ndani yake aliiwekea utayari. Na ndio maana siku zote roho iradhi, lakini mwili ni yes. Roho iko tayari kabisa kutii kile cha Mungu kwa sababu imetoka kwake, ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo inaelewa Mungu akifanya inaelewa maana yake nini Mungu akifanya. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo Mungu anaenda kuachilia majibu ya maombi yake ni kwenye roho yako. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya 6 mstari wa 63 kipengele cha A, maandiko yanasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima. Maana yake kama Mungu anataka kuachilia uzima kwenye mwili wako, kama Mungu anataka kuachilia uzima kwenye biashara yako, kama Mungu anataka kuachilia uzima kwenye familia yako, eneo la kwanza ambalo atapeleka huo uzima ni kwenye roho yako kwanza. Nafsi, muda na mwili vinasubiri. Sasa unisikilize vizuri hapa. Mungu anafanya hivyo kwa sababu roho yako ndiyo wewe halisi. Emsema, roho yangu ndiyo mimi halisi. Kwa hiyo Mungu akiachilia uponyaji kwenye roho yako, maana yake tayari kishaachilia uponyaji kwako. Eneo la pili au ngazi ya pili, hiyo ilikuwa ni ngazi ya kwanza ya roho. Ngazi ya pili ni nafsi. Emsema nafsi. Baada ya roho kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu, ule uponyaji unapelekwa sasa kwenye nafsi. Maandiko yanasema Mungu alipomuumba mtu alimuumba akiwa roho kwanza, baadaye akamtengenezea mwili kwa mavumbi ya ardhi, halafu akampulizia pumzi puani ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo cha kwanza kuumbwa ilikuwa ni roho, cha pili kuumbwa ilikuwa ni mwili, na cha tatu kuumbwa ilikuwa ni nafsi. Sasa nafsi ya mtu ndani yake ina maeneo matatu. Ndani ya nafsi kuna nia, ndani ya nafsi kuna hisia, na ndani ya nafsi kuna maamuzi. Ndani ya nafsi kuna nia, ndani ya nafsi kuna hisia, ndani ya nafsi kuna maamuzi. Haya ni maeneo matatu muhimu yaliyoko ndani ya nafsi yako. Sasa unisikilize vizuri. Uponyaji unaposhuka kwenye roho, roho ikishapokea ule uponyaji inaupeleka kwenye nafsi. Uponyaji ukishafika kwenye nafsi, unasubiri nia yako inasemaje, inasubiri hisia zako zinasemaje, na inasubiri maamuzi yako inasemaje. Kwa hiyo kama nafsi yako ina shida, kama nafsi yako haijapona, uwe na uhakika, haijalishi Mungu ameachilia uponyaji kiasi gani, nafsi ikikuwekea mguu umekwama. Maandiko yanasema wale wapelelezi 10 walipotumwa kwenda kupeleleza nchi ya ahadi, walipoenda kule kweli walirudi na matunda, walirudi na habari nzuri tu ya kwamba ile nchi kweli ina maziwa na asali. Lakini maandiko yanasema hivi, wanasema tulipojilinganisha na wale watu tukajiona nafsi zetu, emsema nafsi zetu, tulijiona nafsi zetu kama mapanzi. Shida, roho zao zilishapokea neno la Bwana ya kwamba nchi ya ahadi ni ya kwako, ya kwamba uzima ni wa kwako, ya kwamba uponyaji ni wa kwako. Lakini ukiangalia jinsi mwili unavyouma, ukiangalia jinsi mguu unavyouma ukikanyaga, oh, unasema nijilinganisha nafsi yangu nikajiona kama mapanzi. Manake roho yako imepokea, lakini nafsi imekuwekea kizingiti. Shida si kwamba Mungu hajafanya. Mungu amefanya. Mungu ameachilia uponyaji katika roho yako tayari, lakini nafsi yako imekuwekea kizingiti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vita kubwa katika ulimwengu wa roho ipo kwenye nafsi. Ni watu wengi sana. Maandiko yanasema mkono wa Mungu sio mfupi hata usiweze kuokoa. Muda ule ule unapoenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ninaomba uniponye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na maandiko yanasema wazi kabisa, ukiomba lolote kwa jina langu utapokea. Na Mungu tunajua sio muongo. Mungu ni mwaminifu na neno lake halijapungua. Neno lake halijawahi kukosea wala kusema uongo. Neno lake limethibitishwa na limethibitishwa pale msalabani alipofufuka siku ya tatu. Kwa hiyo hawezi akasema uongo. Akisema kwamba ukiomba utapokea, uwe na uhakika cha kwanza kupokea ni roho yako, lakini nafsi yako je? Nafsi yako je? Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Nafsi Mungu alivyoiumba ni kitu kinachoishi. Emsema nafsi ni kitu kinachoishi. Na nafsi inaishi kwa mambo mawili. Nafsi inaishi kwa masikio na nafsi inaishi kwa macho. Maanake chochote unachokitazama kinajenga nafsi yako, na chochote unachokitazama kinaweza kikabomoa nafsi yako. Chochote unachokisikiliza kinaweza kikajenga nafsi yako, na chochote unachokisikiliza kinaweza kikabomoa nafsi yako. Maanake kile unachokisikia kinaweza kikaisaidia nafsi yako kupona. Kile unachokisikia kinaweza kikasaidia nafsi yako kuweka ushirikiano na Roho ili ule uponyaji sasa uende kwenye mwili. Inawezekana kabisa ulipoenda kwa daktari siku ya kwanza ulikuwa unasumbuliwa na tatizo la moyo. Ulipoenda kwa daktari, na madaktari ni watumishi wa Mungu, Mungu amewaweka kwa makusudi, lakini lazima tukubali ya kwamba kuna mahali madaktari wanaishia ambako hawawezi kusogea, lakini Mungu anaweza zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Na ulipoenda kwa dokta, kulingana na jinsi alivyosoma, akakwambia mama, hii shida ya moyo huwa haina dawa. Kwa hiyo cha msingi utakunywa dawa mpaka mwisho wa maisha yako. Sasa umekunywa dawa, umekunywa dawa, umekunywa dawa, umekunywa dawa. Ghafla ukasikia yuko Yesu anayeponya. Ukasema ngoja niende mbele za Mungu. Mungu, ninaomba uniponye pressure. Unisikilize. Ulipomwambia Mungu ninaomba uniponye, saa ile ile Mungu aliachilia uponyaji kwenye roho yako. Ule uponyaji ukapelekwa kwenye nafsi. Nafsi yako ikaanza kuongea. Hivi nitapona kweli? Hivi nikiacha dawa sitakufa? Hivi Mungu amenisikia kweli? Unajua hayo maswali yanatoka wapi? Yanatoka kwenye nafsi yako. Yanatoka kwenye nafsi yako. Mindarabakos. Rimo ndirabakokos mandarabakos. Kuna watu ambao Mungu alishaachilia uponyaji ndani yao. Mungu alishajibu maombi yao, lakini nafsi zao zikaanza kusema huko ndani, zikaanza kuongea, zikaongea hiki, zikaongea hiki, zikaongea hiki, zikaongea na kile. Vita ipo kwenye nafsi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Kintarabakos, rimandarabakos, rimantirabakoko mandarabakokos, rimos mamando robokoko, rimandarabakokos, ndarabakokos, ika ndarabamandarabakokos, oh rimandarabakokos, mindarabakokos. Ninataka tuombe kwa dakika kidogo. Ninataka tupate nafasi ya kuomba. Sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa upendo wako, asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani pale kwa ajili yangu, katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, naomba uponyaji kwenye ardhi niliyozaliwa, ardhi ya baba yangu, ardhi ya mama yangu, katika jina la Yesu. Ninapeleka damu ya Yesu ikaachilia uponyaji kwenye ardhi ya kwetu, kwenye ardhi ya ukoo, kwenye ardhi ya familia, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu pita sasa kwenye ardhi ya familia, kwenye ardhi ya ukoo wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa yote yaliyotoka kwenye ardhi, katika jina la Yesu, ninayapitishia damu ya Yesu, ninayemwagia damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Misingi ya magonjwa, misingi ya udhaifu, toka, achia katika jina la Yesu, toka, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E nafsi, e nafsi, ninakutiisha chini ya jina la Yesu, ninakutiisha chini ya jina la Yesu, ninakutakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema na Mungu kuhusu ardhi uliozaliwa, ardhi unayofanyia kazi, ardhi unayoishi na watoto wako na familia yako. Sema neno mbele za Bwana katika jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaongea. Damu ya Yesu inaongea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu inasema, damu ya Yesu inazungumza. Rima samandarabashita rimo rimamando robokoko sipapa mamandarabakosira rimo ndarabakokora, katika jina la Yesu Kristo. Oh, hiyo ardhi ikapokea uzima sasa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ardhi uliyozaliwa, hiyo ardhi uliyojenga, hiyo ardhi unayofanyia biashara, katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu Kristo ipite kwenye mipaka yake katika jina la Yesu, ikatakasike sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, matatizo yote, maudhaifu yote yanayoachiliwa kutoka kwenye hiyo ardhi tunayafisha kwa damu ya Yesu, tunayafisha kwa damu ya Yesu. Misingi ya uharibifu tunaitikisa na kuipasua kwa moto wa Mungu lao rimosi papa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uzito wote ukaachie kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu. Hiyo nafsi ikapokea uzima, ikapokea uzima sasa katika jina la Yesu. Mashaka yote yakaachie kwa damu ya Yesu Kristo, uzito wote ukaachie, hivyo vifungo vya nafsi katika jina la Yesu vikaachie sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya